فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwingine anasema anasikia mtu akisali anatakiwa mwanzo asome sura refu au aya refu, ya pili ndiyo iwe fupi. Je, kama kuna sura inakuwa na aya 9 na fupi fupi, lakini inafuatiwa na aya refu, ukisoma rakaa ya pili, je, haifai? Jawabu billahi tawfiki. Kwanza haya hayana usahihi yote yaliyosemwa hapo. Hii ni kawaida imekuwa hasa kwa sisi wanaume, mara nyingi tunaosali katika misikiti maimamu, yani kwamba kusoma sura refu mwanzo, ya pili akasoma fupi, ni kwa sababu kama ile mwanzo ni kwa washachoka watu baada ya sura refu, ya pili tunakuwa unapumzisha kidogo. Hii ni tumejiwekea wenyewe tu, si kwamba ndio inahusiana na sala kusihi au kutokusihi. Kifupi ni kama Qur'an ilivyosema, faqra au ma tayassara min Qur'an, soma chochote kitakachopesika kwako katika Qur'ani. Kitu kidogo katika Qur'ani soma tu baada ya katika kusali yani. Na halikadhalika hadithi ambayo kwamba Mtume sallam kamfundisha yule mwenye kusali bedui kwamba vile vile kaambia faqra au ma tayassara min Qur'an, soma kitu kidogo katika Qur'ani. Lakini wakatokea maulama wakakhtalifiana. Yani baada ya kusoma sura al-Fatiha, soma sura al-Fatiha, baada ya hapo soma kidogo katika Qur'ani, utashajaliwa yani. Wengine wakasema kwamba hichi kidogo basi ni aya moja. Yani aya moja ukisoma katika Qur'ani inatosha, sala yako tayari ishatimia. Umesema hivyo wengine. Kauli ya kwanza ni hiyo, na hii ni kauli kumbukumbu yangu iko katika madhhabi ya Hanafi zaidi, lakini maulama wengine, mimi binafsi nafuata kauli hii kwamba aya moja inatosha. Mefahamiana, hata ikiwa fupi kiasi gani, aya moja ambayo kwamba ina risala imefahamika yani. Isije kwa aya kama Nun, Hamim, hii bora mtu asije akasoma kwa sababu inaweza kuleta shubha na utata kwa wanavyuoni. Lakini aya ambayo kwamba inafahamika moja, basi tayari sala yako ishasihi. Wengine wasema hapana, usome kauli mbili, usome aya mbili. Wengine hapana, usome aya tatu. Hao wenye aya mbili sikumbuki sasa hivi nini hoja yao kwa hakika, lakini kauli imo nimekuta katika vitabu katika kitabu Al-Musannaf cha Abdurrazzaq akinukuu kutoka kwa baadhi ya maulama wa awali. Na wengine wanasema kwamba aya tatu kwa sababu wanaona kwamba sura fupi katika Qur'ani ina aya tatu, inna a'tainaka al-kauthar. Kwa hivyo wanaona isipungue ilivyokusudiwa kwamba soma kidogo katika Qur'ani ni kwamba isipungue hivi. Kwa hivyo jambo zuri ni kwamba usome kuanzia aya tatu. Hili ndio zuri, ndio bora, utatoka katika khilafu za maulama. Lakini ukisoma aya moja basi pia inatosha. Na hakuna kwamba mwanzo usome refu pili usome fupi kwamba ndio lazima, hapana. Soma unavyoweza tu. Hata ukiweka mwanzo fupi baada ya refu basi sala yako ishatimia. Lakini kama nilivyokuambia tumezoea hivyo kwa sababu hasa wenye kusali misikitini na maimamu ambao hasa wale maimamu wakiwa wanarefusha, imekuwa ni kawaida tu kwamba ya kwanza afanye refu, ya pili afanye fupi, kwa ajili ya kwamba tayari watu washaanza kuchoka. Basi ni hivyo, lakini si kwamba hiyo ni sharti ya kutimiza sala. Kutimiza sala, soma sura al-Fatiha, halafu taban ikiwa madhehebu yako ni Sunni utasoma aya utakazojaliwa, ni bora usome kuanzia aya tatu, ni bora utoke katika khilafu. Ikiwa madhehebu yako ni Ibadhi, taban wao wanasoma baada ya alhamdu wanasoma sura ikiwa ni alfajiri au ni magharibi au isha, hawasomi sura katika dhuhuri wala asiri. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.